Karibu mtu wa Mungu katika kile kipindi chetu, kipindi cha maombi, maombi ya usiku, kipindi cha saa ya kushindana. Elewa siku zote kwenye maisha yako ya kwamba saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, ili kwa namna za kiroho tunaita saa la kushindana. Kwa nini saa la kushindana? Kama nilivyokufundisha siku zote, elewa kwamba saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, hili ni saa la kwanza la siku uliyopewa na Mungu. Na siku zote lazima uelewe, cha kwanza, siku zote cha kwanza ni mlango. Hivyo saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku kwa namna za kiroho ni mlango. Hivyo waovu huwa wanaamka, na sio tu wataamka, wataamka saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku. Na kwa sababu kwa namna za kiroho huu ni mlango, wataamka ili waingize mateso fulani kwenye maisha ya mtu. Na ndio pale ndani ya siku husika mtu atajikuta akipitia mateso fulani, mtu atajikuta akipitia magumu fulani. Elewa hayo yote yanafanywa ndani ya saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Hii ni kwa sababu ni saa la kwanza la siku, na chochote cha kwanza kwa namna za kiroho ni mlango. Mtu wa Mungu, kitabu cha Waefeso 6:12, kushindana kwetu sisi tunayo mashindano, na kama ninavyokuambia wakati wote, mwanamke atakayeona mema, mwanamke na mwanaume atakaye kuona kuishi maisha ya ushindi hapa duniani pamoja na mambo mengine yote, ni mwanaume ni mwanamke ambaye anajua tunayo mashindano, na ili uweze kufikia jema fulani, ili uweze kufikia ushindi fulani, pamoja na mambo mengine, ni lazima uwe tayari kushindana. Na moja kitu lazima ushindane nacho, ni lazima uwe tayari kushindana na mawakala wa giza hao wanaoamka saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, na wanaamka muda huu ili waingize mateso fulani ndani ya siku ambayo mtu umepewa na Bwana. Neno la Mungu linasoma katika kitabu cha Zaburi, tazama, hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili tupate kufurahi na kushangilia ndani yake. Na uelewe, watu wanajawa na furaha, wanajawa na shangwe pale ambapo wanakutana na mema ndani ya siku fulani. Nikakuuliza siku zote swali, inawezekanaje basi ikiwa siku ni inafanywa na Bwana na Bwana anaifanya ili watu wafurahi na kushangilia ndani yake, inawezekanaje basi mtu anakutana na mambo magumu, mtu anakutana na kushindwa, mtu anakutana na kuchelewa, mtu anakutana na kuzuilika, anakutana na vitu ambavyo vinasababisha huzuni na mashaka mengi kwenye maisha yake? Nikakwambia hakuna kitu kinachotokea peke yake. Kila linalotokea linasababishwa kutokea. Na moja kitu kinachosababishwa kutokea ni mateso ambayo mtu anakutana nayo ndani ya siku. Ninapenda uelewe mtu wa Mungu, yale mateso hayatokei kwa bahati mbaya. Elewa ya kwamba yale mateso yanakuwa yamesababishwa kutokea. Yanasababishwaje kutokea? Ziko sababu nyingi au namna nyingi, lakini moja ya namna ni mawakala wa giza wataingiza yale mateso ndani ya siku ya mtu, na mtu atakapoendelea na maisha yake ndani ya siku ile atakutana na magumu hayo, atakutana na uharibifu huo. Yanaingizwa saa ngapi mateso yale? Ni muda gani mawakala wa giza wataingiza mateso na uharibifu huo? Nikataka uelewe saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Hii ni kwa sababu hili ni saa la kwanza, hivyo ni mlango. Waovu wakikaa pale wanaingiza kwa namna za kiroho mateso, na mtu anapoishi ndani ya siku husika atakutana na mateso yale. Leo katika kipindi chetu cha maombi ya usiku, sala kushindana, maombi ya kushindana, nitakuwa nakuletea maarifa mengine ambayo lazima ufahamu. Kila unapoamka saa 6 usiku kuelekea saa 7, pia utashughulika na jambo hili ili kuzuia mawakala wa giza wasifanikiwe kuingiza mateso ndani ya siku uliyopewa na Bwana. Utashughulika na nini? Utashughulika na nini? Haribu Lolote lililoamriwa la mateso ndani ya siku yako hiyo, haribu mateso yoyote yaliyoamriwa kutokea. Siku imeamriwa itoe nini? Unapoishi ndani ya siku hii mpya, siku ambayo ni Bwana ameifanya, na Bwana ameifanya ili upate kufurahi ndani yake. Je, umekwishaamuru mateso yoyote yaliyoamriwa yatokeze ndani ya siku hii na kukupata, yenyamaze? Umeshaamuru ya kwamba siku hii isitoe mateso yoyote kinyume cha maisha yako. Maana ninapenda uelewe, mtu wa Mungu, kile ambacho waovu huwa wanafanya wanapoamka mida hiyo ya saa 6 usiku kuelekea saa 7, huwa wanaamka na wanaiamuru siku, wanaiamuru itoe vitu fulani kinyume chako, itoe vitu fulani vya mateso kinyume chako, itoe vitu fulani vya uharibifu kinyume cha watoto wako, kinyume cha familia yako. Na ndio pale mtu anaishi ndani ya siku husika, na anapoendelea na maisha yake ndani ya siku ile, mtu anaona kukutana na magumu fulani. Maana yake ni nini katika ulimwengu wa roho? Ile siku inatoa mateso hayo. Siku inaweza ikaamriwa itoe kushindwa, na lolote utakalokwenda kulifanya ndani ya siku hiyo utakutana na kushindwa tu. Ni kwa nini unakutana na kushindwa? Ni kwa sababu siku imeamriwa itoe kushindwa kinyume chako. Ndani ya siku husika mtu anaweza akajikuta anakutana na bahati mbaya tu. Anafanya yote anayoyafanya, lakini anakutana na bahati mbaya. Ni kwa nini anakutana na hizi bahati mbaya? Ni kwa sababu siku imeamriwa itoe bahati mbaya kinyume chake. Elewa mtu wa Mungu, ndivyo waovu wanavyowatesa watu. Siku inaweza ikaamriwa itoe kuaibika, na mtu ndani ya siku ile akakutana na aibu kubwa kwenye maisha yake, akashindwa kuelewa nini kinatokea. Lakini hauelewi, asielewe kwamba ile siku yake aliyopewa na Bwana kuishi, waovu aliiamuru ile siku itoe kuaibika. Mtoto wa Mungu, una kazi ya kushindana na wakala huyo wa giza ambaye amekaa kwenye mlango, yaani saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, na amekaa ili kufanyaje? Amekaa pale ili aiamuru siku itoe vitu fulani vya uharibifu kinyume cha maisha yako. Ninapenda uelewe, mtu wa Mungu, mwana maombi, pale unaponitazama na kunisikiliza, elewa ya kwamba vitu huwa vinaamriwa kutoa kitu fulani. Neno la Mungu linathibitisha kwamba vitu huwa vinaamriwa vitoe kitu fulani, na kile kilichoamriwa kutoa kitu fulani kwa namna za kiroho kikiamriwa huwa kinatoa vitu sawasawa na kilivyoamriwa. Elewa shule hii, na uwe pia nao una tabia ya kuamuru vitu vyako vitoe mema, vitu vyako vitoe faida. Iamuru basi biashara yako itoe faida, iamuru basi mifugo yako itoe faida, iende vyema. Hii ni kwa sababu vitu huwa vinaamriwa kibibilia, vitu vinaamriwa kutoa kitu fulani. Kwa sababu ya ukweli huu ambao kwa bahati mbaya watu wengi wa Mungu wamechelewa kuupata, lakini elewa, mawakala wa giza wanaofahamu ukweli huu, na kwa kuwa wanaofahamu ukweli huu huwa wanaamuru siku yako itoe mateso fulani, siku yako uliyopewa na Bwana itoe uharibifu fulani kinyume cha watoto wako. Na ndio maana katika saa hii, saa ya kushindana, ninakutaka ushindane na mwovu yoyote, wakala yoyote wa giza ambaye amekaa kwenye lango la siku na anaamuru siku yako hii itoe uharibifu fulani kinyume chako, itoe uharibifu fulani kinyume cha watoto wako, familia yako na taifa la Tanzania. Vitu huwa vinaamriwa vitoe kitu fulani. Mwanzo sura yake ni ya kwanza, Mwanzo 1 alafu mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, nchi, yani ardhi, na itoe majani, mche utoao mbegu Na itoe mti wa matunda unaozaa matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Ikawa hivyo maana yake nchi ikatoa kama ilivyoamriwa, ikatoa vile ilivyoamriwa kuvitoa. Elewa basi, hata siku huwa inaamriwa itoe vitu fulani, na waovu wanajua, wataiamuru siku yako itoe mateso fulani kinyume cha maisha yako, itoe uharibifu fulani. Na nimekuambia saa ngapi wataamuru siku itoe uharibifu huo kinyume cha maisha yako, kinyume cha familia yako na watoto wako. Na alikuambia kwenye lango la siku, yaani pale saa 6 usiku kuelekea saa 7 usiku, waovu wataamka, na wakiisha kuamka, huyo mwovu ataanza kuiamuru siku itoe uharibifu fulani kinyume na maisha yako, toa kushindwa kinyume chake, toa kifo, toa msiba. Na ndio pale mtu anakutana na msiba, toa kuzuilika. Na ndio pale ndani ya siku ile jambo lako la baraka ulilokuwa ukilifuatilia, utakachokutana nacho haujaona kutimiliza, ni kwa sababu nchi imeamriwa kutoa uharibifu na mateso hayo. Ni lazima ujitie nguvu ndani ya Bwana. Inuka ewe shujaa wa Bwana, inuka na ufanye maombi ya kushindana katika sala ya kushindana. Yaani hiyo hapo saa 6 usiku kuelekea saa 7. Shindana na mwovu huyo, shindana basi na wakala huyo wa giza aliyeamka muda huo, na ameamka anaamuru siku yako itoe uharibifu fulani kinyume chako, itoe uharibifu fulani kinyume cha watoto wako. Shindana na wakala wa giza huyo. Ninaamini umeelewa vyema, mtoto wa Bwana. Na sasa tunajiandaa kuelekea kwenye maombi, na kabla ya kuanza maombi, na nataka uinue kwanza sauti yako, mshukuru Bwana kwa maarifa. Nimekuambia siku zote watu wa Mungu wanaangamizwa wanapoyakosa maarifa. Lakini mimi na wewe kupitia kipindi hiki cha saa ya kushindana, tena na tena Mungu anatupa maarifa. Na ukiona Mungu anatupa maarifa, anatupa maarifa ili tusiangamie kama wengine wanavyoangamia. Ni amina tena ni kweli. Maadamu leo tena umesogeza maarifa haya ya kwamba siku huwa inaamriwa itoe uharibifu fulani, na utakuwa tayari kutendea kazi maarifa hayo, ni hakika ya kwamba kuna maangamizi yatanyamaza kwenye maisha yako. Basi pale ulipo mtoto wa Mungu, inua sauti yako, mshukuru Bwana kwa maarifa hayo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaungana na watu wako hawa kukushukuru kwa maarifa. Maana neno lako limesema kwenye Hosea 4 mstari wa 6, watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ninakushukuru basi e Bwana kwa maarifa haya, ya kwamba tujue na tufahamu ya kwamba vitu huwa vinaamriwa vitoe kitu fulani, na umetuambia hata siku inaweza ikaamriwa na waovu saa 6 kuelekea saa 7 itoe mateso fulani kinyume cha maisha yetu, na siku ikatoa mateso hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunakushukuru kwa maarifa haya. Ni kwa kuwa umetupenda na kututhamini, na ndio maana haujanyamaza e Bwana. Unaendelea kutusemesha maarifa ambayo kwa maarifa hayo tunakwenda kupata faida. Basi e Mungu, uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe daima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Sai mtu wa Mungu, ninataka uombe uwepo wa Mungu na mamlaka ya Mungu iende pamoja nawe unapokwenda kushindana na wakala wa giza aliyekaa kwenye lango la siku ili kuiamuru siku itoe mateso kinyume chako na familia yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninauliza uwepo wako, ninauliza nguvu zako, nenda pamoja nasi e Bwana tunapokwenda kushindana na wakala wa giza. Hao mawakala wa giza waliosimama kwenye lango la siku ili waiamuru siku kutoa uharibifu kinyume cha maisha yetu. Ee Mungu, ninaomba uende pamoja nasi, nenda pamoja na watu wako e Bwana, nenda pamoja nasi watu wako e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tunajua e Mungu, ukienda pamoja nasi na ukawe upande wetu, hakuna linaloweza likawa kinyume chetu. Mamlaka yako e Bwana na nguvu zako za kushinda mawakala wa giza hao waliosimama kwenye lango la siku ili kuiamuru siku kutoa uharibifu fulani. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunauliza mamlaka hiyo ya kushinda, tunauliza nguvu zako hizo za kushinda e Bwana, o katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama shandarabada kurabasaika shandarabataya oya makarabo shandarebataya rima kabla dosaika shandaraboda kabla de oya maramo shandarabada kurabasaika rima kandaraboda labada kabla deda. Mamlaka yako e Bwana, nguvu zako e Jehova, zile nguvu za kushinda wakala wa giza aliyekaa kwenye lango la siku ili kuiamuru siku kuachilia mateso, ili kuiamuru siku kuachilia magumu. E Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mamlaka zako za kushinda ziende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sasa anza kufanya vita na wakala huyo wa giza aliyekaa kwenye lango la siku saa 6 kuelekea saa 7 ili kuiamuru siku kutoa mateso kinyume chako, ili kuamuru siku kutoa uharibifu fulani kinyume cha maisha yako. Anza kushindana naye, mshushe wakala huyo wa giza, ukijua Mungu yu pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala yoyote wa giza e Jehova, huyo wakala wa giza aliyeinuka saye Bwana, huyo wakala wa giza aliyeinuka saye Jehova, ili kuiamuru siku kutoa mateso, ili kuiamuru siku kutoa uharibifu. Sai Jehova, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninamshusha wakala huyo wa giza, anaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala yoyote wa giza aliyeinuka na kukaa kwenye lango la siku majira haya saa hii, ili kuamuru siku kutoa uharibifu fulani kinyume cha maisha yangu, ninaamuru sai wakala wa giza dondoka, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe wakala wa giza, ewe mganga wa kienyeji, mchawi, dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Wakala yoyote wa giza aliyekaa kwenye lango la siku, ili kuiamuru siku, ili kuiagiza siku itoe mateso kinyume changu, ninamshusha wakala huyo wa giza sahi, ninamwangusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninamharibu katika jina la Yesu. Ninakushusha sai kwa moto, udondoka kwa moto wa Roho Mtakatifu, haribiwa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shandarabataya ruama shandaraboda kurabashaya oya maraboda robada kurabataya oya maramo shandaraboda kurabataya. Ewe wakala wa giza, odondoka kwa jina la Yesu. Ewe wakala wa giza, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Odondoka kwa jina la Yesu. Ninakung'oa, ninakuangusha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ruama shandaraboda karuabo shandarabataya oya marabo shandarabata rimakarabo shandarabata kurabadaya ruama kabla dosaika shandarabata kurabada oya makabla dosaika shandarabadaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Odondoka kwa jina la Yesu. Ewe wakala wa giza, Ewe wakala wa giza uliyekaa kwenye lango la siku, ili kuiamuru siku kutoa taabu, kuiamuru siku kutoa mateso, kutoa kushindwa, magonjwa, leo kwa jina la Yesu udondoka kwa mamlaka jina la Yesu. Ewe wakala wa giza uliyekaa kwenye lango la siku, ili kuiagiza siku kutoa mateso hayo kinyume cha watoto wangu, udondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Unaangushwa kwa mamlaka jina la Yesu. Unadondoshwa leo kwa jina la Yesu. Ruama shandarabadakurabataya. Ewe wakala wa giza uliyekaa kwenye lango la siku, ili kuiamuru siku kutoa mateso kinyume cha watu wangu, kinyume cha taifa la Tanzania, leo dondoka, leo haribiwa kwa jina la Yesu. Dondoka, haribiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramashanda romo karabo shenderebataya roko posokoto karabo shenderebata oya marabo shenderebata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka, haribiwa leo, dondoka, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Rama shanda rabataya roko posoko shabladeta rama kabladosa ikashandarebata oya marabo shandaraboda korobosha rima karabo shandarebada kurabasaya oya makorobo shandarebata. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unaharibiwa leo, unadondoshwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe wakala wa giza uliyekaa kwenye lango la siku, ili kuamuru siku itoe mateso kinyume cha watu wa Mungu na familia zao, leo unadondoshwa kwa jina la Yesu, unaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ng'oka, toka haribiwa kwa jina la Yesu. Unadondoshwa na kuharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rwaka shandarabataya rimasha bladoda karabosha yamarabosha nderebataya rokoposokoto karabosha oya marabosha nderebada kurabadarebada oya makarabosha nderebadarekata oya makarabosha nderebada kurabadada. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ruamakaraboshenderebataya oya makaraboshenderebada oya maraboda ruabada kurabada rabada oya maraboshenderebataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu sai anza kuharibu agizo lililotolewa. Amuru agizo. Umeshindana na waovu waliokaa kwenye mlango ili waiamuru siku itoe mateso. Sasa haribu kilichoamriwa kutokea ndani ya siku yako hii. Amuru ugonjwa ulioamriwa kutokea, amuru hasara iliyoamriwa kutokea, amuru kwa kuzuilika, amuru mateso yoyote yaliyoamriwa kutokea. Ukikataa ya kwamba yatatokea ndani ya siku yako hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakataa siku hii haitatoa lolote la uharibifu kinyume cha maisha yangu, na lolote la uharibifu lililoamriwa kutokea ninaliharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mateso hayo yaliyoamriwa kutokea ninayaharibu leo kwa jina la Yesu, ninayavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Mateso hayo ninayafisha, ninayabomoa kwa jina la Yesu, ninayaharibu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo hasara, hiyo aibu iliyoamriwa kutokea kinyume cha maisha yangu ndani ya siku hii ninafisha kwa jina la Yesu, ninaibomoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo msukosuko na taabu iliyoamriwa kutokea kwenye maisha yangu ndani ya siku hii, Ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo ugonjwa na huo udhaifu, hiyo hofu iliyoamriwa kutokeza ndani ya siku hii kinyume cha maisha yangu, ninanyamazisha, ninaibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramasha ramakaraboshandarabataya reketarabosha bladeda rimakaraboshandarabataya, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninanyamazisha leo kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramashakaraboshenderebata oyamaraboshenderebaba oyamaramoshandarebada kurabada oyamaramondarabada kurababa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapiga lolote lililoamriwa kutokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramakarabosha yamaraboda kurabasaikarabada oyamaraboshenderebada, katika jina la Yesu. Rimakaraboshandarabada oyamaraboda karaboshendereba oyamakabladoda, ninaharibu lolote lililoamriwa kutokea kinyume cha wanangu ndani ya siku hii, hilo lililoamriwa kutokea kinyume cha watoto wangu, ugonjwa huo ninaamuru hautatokeza kwa jina la Yesu. Hasara hiyo, kushindwa huko, ninanena kutatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru leo lolote la mateso, lolote la uharibifu lililoamriwa kutokeza kinyume cha familia yangu ndani ya siku hii linyamaze kwa jina la Yesu. Ninalinyamazisha kwa jina la Yesu. Ninatamka halitatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kuomba mtu wa Mungu, amuru lolote la uharibifu lililoamua kutokea, lililoamriwa kutokea kinyume cha Watanzania na taifa hili ndani ya siku hii, linyamazishe, likatae, liharibu kwa jina la Yesu. Lolote la mateso, lolote la uharibifu lililoamriwa kutokea kinyume cha Watanzania, kinyume cha taifa la Tanzania ndani ya siku hii, ninalinyamazisha, ninalipinga na kuliharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalipinga nikiliharibu katika jina la Yesu. Ramakarabosh yabladosaikarwabasaikata oyamarabo shendereba oyamarabo darwabada kuraba oyamarabo shandarabadaya, kwa mamlaka jina la Yesu ninalifisha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninalibomoa kwa jina la Yesu. Ninatamka halitatokea, ninanena halitatokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama shandarabada rama mama kurobo shendereba yabladosaika shandaraba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Sai mtu wa Mungu, ninataka wewe sasa uamuru. Amuru siku yako hii itoe mema, amuru itoe mafanikio, itoe baraka, amuru itoe kila ushindi kwako, familia yako, watoto wako na taifa la Tanzania. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaamuru sahihi siku hii itoe mema kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaiamuru siku hii Jehova itoe ushindi wangu, itoe amani yangu, itoe heshima yangu. Ninaiamuru siku hii itoe kibali changu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaiamuru siku hii itoe usalama kwa wanangu, itoe mafanikio yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiamuru siku hii itoe furaha na kicheko, itoe heshima kwa jina la Yesu. Ninaiamuru siku hii itoe amani kwa Watanzania, itoe mafanikio kwa Watanzania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Itoe uponyaji kwa Watanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku hii itoe ushindi kwa Watanzania kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen.
Mtu wa Mungu, asante kuwa na mimi katika nusu saa hili, katika saa hii ya kushindana. Ninaagana na wewe ili uendelee na maombi kabisa, endelea kushindana, na pia nataka uchukue yale maarifa mengine ambayo tayari nimekwisha kukufundisha katika vipindi vilivyopita. Omba kabisa saa hili moja, shindana nao waovu katika yote ulilofundishwa leo na yale uliofundishwa nyuma, ili uone unakuwa na siku ya baraka. Lakini kabla sijakuaga, nikuombe uendelee kuwa balozi wa kipindi hiki cha Saa ya Kushindana, na pia kuwa balozi wa channel hii ya Jochrim TV. Endelea kuambia ndugu zako, endelea kuambia rafiki zako kwa habari ya uwepo wa channel hii. Lakini kuombe uendelee kwa bidii kabisa kufuatilia vipindi vyote ninavyoviachilia katika channel hii, channel ya Jochrim TV. Endelea kujifunza, pata maarifa, na ninamwamini Mungu maisha yako yatabaki vile yalivyo. Mtu wa Mungu, ninapokuacha, ninakuacha roho ya maombi na neema ya kuomba vikitenda kazi juu ya maisha yako. Zaidi sana ninakubariki nikisema siku yako hii itatoa mema kwako na familia yako. Wewe na nyumba yako mtakutana na mema ndani ya siku hii. Ule mkono wa kuume wa Bwana unaowatendea watu mambo makubwa na ya baraka ukutendee ndani ya siku hii jambo kubwa la baraka, wewe na nyumba yako. Mpaka ninapokutana na wewe wakati mwingine, ninakuaga nikisema bye bye.